Afya. Kopo langu la saa mkononi linaashiria kwamba imetimu mwendo wa saa 2 majira ya Afrika ya Mashariki. Karibu ni kupashe taarifa tulizokuandalia leo hii kwenye taarifa za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Ijumaa na ambayo ni ya tarehe 27 mwezi Disemba mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji, na hatimaye unaendelea kusherehekea msimu huu wa Krismasi tukielekea mwaka mpya kwa njia inayofaa. Karibu. Jina langu ni Fredrick Wambua, tunaye mfasiri kwenye lugha ya ishara na ambaye ni Priscilla Mwangi. Lakini kabla ya kupokea taarifa hizi kwa njia ya kina, tuweze kupokea vidokezo. Rais William Ruto adokeza kuwa serikali itakomesha utekaji nyara na kuwarai wazazi kuwachunga watoto wa.
Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua asema atafichua jina na kikosi kinachowateka nyara Wakenya iwapo hakitabanduliwa.
This unit is not dismantled. We'll be giving the name of the building and the full names of that officer and his cousin in this administration. And these people are not answerable to the Inspector General of Police. Your guess is as good as mine as to who is the commander of that unit.
Serikali ya Machakos yapendekeza kusitishwa kwa mchakato wa kuhamisha rekodi za Konza hadi eneo la Wote, kaunti ya Makueni.
Konza is in Machakos County and nobody will move an inch of land from within the jurisdiction of the county government of Machakos.
Rais William Ruto ameongoza taifa kumwomboleza aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya volleyball Malkia Strikers Janet Wanja aliyefariki baada ya kuugua ugonjwa wa saratani.
Janet Wanja.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Kumbuka una fursa ya kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705, ukitupata mbashara pia kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook at Undugu TV Kenya. Mpenzi mtazamaji, tuma arafa yako nami hapa studioni nipo ange kuweza kuisoma, lakini kwanza tuipate taarifa ambayo tumeipea kipaumbele siku hii ya leo. Rais William Ruto amedokeza kuwa serikali itakomesha utekaji nyara na kuwarai wazazi kuwachunga watoto wao, akiwataka vijana kuwa na nidhamu, huku Raila Odinga akimtaka Rais Ruto kuhakikisha utekaji nyara unakomeshwa. Awali kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah na Junet Mohamed aliwataka vijana kuwa waadilifu na kuheshimu viongozi hata kama hawakubaliani kisiasa. Tazama.
Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, sisi wote tunataka kutembea pamoja. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja.
Nimemwambia rafiki yangu huyu Ruto, ile mambo ya vijana kushikwa shikwa hovyo hovyo na kupigwa pingu na kuwekwa mahali na kuteswa ikome kabisa. Wale ambao wanafanya mambo kama haya washikwe, wanaswe na wawekwe ndani ili tuweze kuishi kwa amani. Hata kama wewe unapinga mimi, wewe si adui yangu. Hata kama unanitusi mimi, wewe si adui yangu. Mimi nimetusiwa sana katika social media.
Kama iko watu wamefanya makosa ya misuse of computers and cybercrime, arrest them and make it public that you have arrested people and take them before courts of law so that it becomes a deterrent to those who are misusing computers, artificial intelligence, not only to insult, And to do very uncouth things, very uncivilized things.
Hii tabia ambayo Wakenya wameanza siku hizi ya kudhulumu watu kupitia mtandao, ati fulani ya sasa amekufa, amevalishwa tai na suit, iko sanduku ndani yake. Maana hiyo ni jambo la kuhuzunisha sana, ambayo inafaa tutoe mfano mzuri kwa vijana wetu na watoto wetu. Unaruhusu mtoto yako anaweka mtu kwa sanduku, hatua ikichukuliwa unalia, unapiga kelele. Mbona usizuie kuua mtu mwingine?
Na tukisalia na hayo ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amewataka inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja, mkurugenzi mkuu wa DCI Mohamed Amin na mkuu wa NIS kujiuzulu kwa madai ya kuwafeli Wakenya wakati ambao visa vya utekaji nyara vinaendelea nchini. Akisikitishwa na kimya cha Rais Ruto, amesema kunyamaza kwake kunaashiria kuwa pengine anafahamu yanayotendeka, akiongeza kuwa serikali inapaswa kusuluhisha matakwa ya Wakenya ila sio utekaji nyara. Ni taarifa ambayo imeandaliwa na Zablon Macharia.
Huku visa vya utekaji nyara vikiendelea kushuhudiwa nchini, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amejitokeza na kulaani matukio yale, akisema kutekwa nyara kwa Wakenya au kuuawa hakutasuluhisha ghadhabu za Wakenya, akisisitiza kuwa hakujawahi onekana tena serikali ambayo inawaandama vijana wanapoipinga hata ile ya ukoloni.
Let me emphasize that killing our children will not quell the anger of the Kenyan people. I must remind my friend and brother, Dr. William Ruto, that since independence, no government has ever gone for children. This is the first administration in the history of this country.
Gachagua akifichua kuwa kuna kikosi kinachotekeleza utekaji nyara ule kinachoongozwa na mtu aliye na uhusiano wa kifamilia na afisa mkuu serikalini, akishikilia kuwa iwapo kikosi hicho hakitabanduliwa atatangaza jina la mtu yule na binamu yake na ambaye ni afisa mkuu serikalini.
And if this unit is not dismantled, we'll be giving the name of the building and the full names of that officer and his cousin in this administration. And these people are not answerable to the Inspector General of Police. Your guess is as good as mine as to who is the commander of that unit.
Akiitaka serikali kuangazia matakwa ya Wakenya ila siyo utekaji nyara, kwani hata kama wataendelea na utekaji nyara ule, Wakenya wataendelea kughadhabika.
And the question the president must address is simple. Why has everybody turned against you and the administration in only 2 years? That is what you need to interrogate instead of persecuting these children. Again, he must understand the law of nature. Nature abhors vacuum. When you swallow the opposition and there is nobody to hold you to account, when you capture parliament and other institutions of oversight, since nature abhors vacuum, other formations will emerge.
Pia amesema atahudhuria mkutano wa maombi eneo la Shamata hata kama viongozi wa eneo hilo wamekuwa wakishauriwa kusitisha maombi yale kwa kuwa hawana idhini.
But try to stop people from meeting, from congregating will not solve any problem. It will just magnify an already bad situation. And I can tell them it will not work. It's an exercise in futility.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Wakati huo kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua amekashifu matukio ya utekaji nyara ambayo yanaendelea humu nchini, akisema ijapokuwa inspekta mkuu wa polisi amekana kuwa polisi hawahusiki, hata bado hawaamini. Aidha, ametaka waliotekwa nyara kuachiliwa.
Chama cha mawakili nchini LSK pia kimetoa wito kwa familia za waliotekwa nyara kujitokeza na kutoa ripoti kamili ili kusaidia uchunguzi wa visa hivi. Mary Kyalo na kina cha taarifa ile.
Viongozi wa kisiasa wakizidi kuishutumu serikali kwa visa vya utekaji nyara. Wa hivi punde ni kinara wa chama cha NARC Martha Karua akijitokeza na kukashifu utekaji nyara huu wa vijana ambao wanasemekana ni wakosoaji wa serikali kuu. Karua akisema kuwa hata baada ya polisi kukana kutohusika na utekaji nyara huu, hakuna ukweli wowote wa usemi wao, kwani bado swali linabaki ni nani wanao wateka nyara vijana hawa.
Them in the strongest terms possible, the abduction of our youth by the illegitimate government of William Ruto. Although the police commissioner says it is not the police who have abducted, I know it is security agencies commanded from the State House, and I'm saying that without batting an eyelid.
Akisisitiza kuwa ni lazima vijana wote waliotekwa nyara kuachiliwa na kurudishwa manyumbani mwao.
We are reminding William Ruto that Kenya has a constitution, and we are asking, we are demanding that all abducted persons be released forthwith to celebrate the festivities with their families the way William Ruto is celebrating with his children.
Haya yakiendelea, chama cha mawakili nchini LSK kikiongozwa na Rais Faith Odhiambo wamesikitikia kutokana na utekaji nyara huu wa vijana, wakidokeza kuwa visa hivi vinavyoendelea ni ukiukaji mkuu wa haki za kibinadamu. Aidha, chama hiki cha mawakili kimetoa wito kwa familia za waliotekwa nyara kujitokeza na kutoa ripoti kamili itakayosaidia kutafuta haki, huku akisisitiza hoja ya vijana wale kuachiliwa. Mary Kyalo, Undugu TV.
Na tukiachia hayo na kuangazia mengine kutoka kaunti ya Machakos ni kwamba Wizara ya Ardhi katika kaunti ya Machakos kupitia kwa Katibu Nathaniel Nganga imepinga hatua ya Wizara ya Ardhi kuhamisha rekodi za maeneo ya Konza hadi eneo la Wote kaunti ya Makueni. Wizara hiyo ikibaini kuwa Konza iko katika kaunti ya Machakos na hawataruhusu kuhamishwa kwa mipaka ya Machakos. Waziri Nganga akimlaumu waziri wa ardhi Alice Wahome kwa kufanya vikao vya mara kwa mara na gavana wa Makueni na kudai kuwa wizara yake inachangia pakubwa kusaidia kaunti ya Makueni kuhamisha rekodi hizo. Kwa miaka mingi kumekuwepo na utata wa mipaka katika eneo la Konza na Kimutwa baina ya kaunti ya Makueni na Machakos. Katibu wa ardhi katika kaunti ya Machakos Nathaniel Nganga amepinga hatua ya Wizara ya Ardhi kuhamisha rekodi za ardhi za maeneo hayo hadi eneo la Wote kaunti ya Makueni.
Reference is hereby made to an internal memo reference SLDP /1/1/4 within the State Department for Lands and Physical Planning, the Ministry of National Government, dated the 19th of November 2024 by one M.A. Maalim, who is the Secretary of Administration in the ministry. It is sought to effectively alter the boundaries of Machakos County through the back door without following the requisite legal processes and procedures as outlined in the Constitution of Kenya 2010.
Akisema kuwa eneo la Konza liko katika kaunti ya Machakos na hawatakubali hata kidogo kuhamishwa kwake kupitia milango ya nyuma, jambo ambalo anasema lilitatuliwa mwaka 2014, huku akionekana kumlaumu waziri wa ardhi Alice Wahome na wizara yake kwa madai ya kusaidia kaunti ya Makueni.
Konza is in Machakos County and nobody will move an inch of land from within the jurisdiction of the county government of Machakos. In December 2014, there was an interministerial report to the Senate on the demarcation of Konza city boundary by the Standing Committee on Lands and Natural Resources, clearly settling the matter of boundary around Konza.
We know the ploy is led by some leaders.
And it is led in a bid for the next IEBC boundaries review.
Aidha, serikali ya kaunti ya Machakos imeagiza Wizara ya Ardhi kusitisha mchakato mzima wa kuhamisha rekodi za maeneo hayo hadi kaunti ya Makueni na pia kufuata njia za kisheria ili kusuluhisha utata huu, huku wakisema kuwa wako tayari ikiwa watatakiwa kuelekea mahakamani.
We have demanded that the Ministry of Lands immediately halts the entire exercise of transfer of land records from Machakos Registry to Wote Registry altogether until a consultative meeting involving all the stakeholders is held to resolve the matter once and for all. We call upon the national government to move swiftly and constitute an independent task force in line with the Article 188 of the Constitution of Kenya 2010 to deal with boundary issues across the country.
Katibu huyo amesema kuwa mara kwa mara serikali ya Machakos imekuwa ikiandikia Wizara ya Ardhi na pia Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuingilia kati na kuleta suluhu mwafaka. Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ya utata wa ardhi ya Konza inanipea fursa ya kuweza kuzamia. Nitachipuka na taarifa zaidi yakiwemo makala maalum ya mwaka 2024, lakini kabla ya kufanya hivyo niruhusu niweze kuwatambua hawa. Huyu anasema ni Leonard Kirigia kutoka Katani Mavoko, sub county iko very clear. Asante sana Leonard Kirigia kutoka maeneo ya Mavoko. Mwingine anasema hai undugu, ni Mark kutoka Kalawa. Na salamia wote wa ABC Kalawa na Kenon Kito pamoja na Evangelist Makau na Deacon Madheka wa ABC Kalawa. Asante sana Mark kutoka Kalawa. Mwingine anasema ni Reverend Miriti Magambo. Hapa Nyeri tuko sawa, tunawapata vizuri kabisa. Asante sana Reverend Miriti Magambo. Mpenzi mtazamaji, nitazamia na kuchepuka na taarifa zaidi. Endelea kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705, nambari ambayo unaiona kwenye runinga yako. Usiende mbali.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena sasa tunarejea na makala maalum ya mwaka 2024. Masomo katika vyuo vikuu yametatizika mwaka huu wa 2024 kutokana na matukio mbalimbali yakiwemo mfumo mpya wa ufadhili na mgomo wa wahadhiri uliowacha wanafunzi wa vyuo vikuu katika hali ya sintofahamu, wasijue iwapo kalenda ya masomo ya mwaka 2024 itakamilika kama ilivyopangwa. Kufuatia mgomo huo, shule nyingi zimelazimika kufanya mageuzi ya watakapofanya mtihani wao wa mwisho Wa muhula na kuupanga ufanyike mwaka ujao. Vilevile, baada ya uamuzi wa mahakama kusimamisha utekelezwaji wa mfumo mpya wa ufadhili, shughuli za kawaida katika vyuo vikuu zimetatizika pakubwa. Tazama.
Changamoto zilizoshuhudiwa baada ya kutekelezwa kwa mfumo mpya wa ufadhili kwa masomo ya juu nchini ziliathiri pakubwa masomo ya vyuo vikuu, hasa kwa wanafunzi waliokuwa wanajiunga na vyuo vikuu mwaka huu. Utata uliibuka hata kabla ya wanafunzi hao kujiunga na vyuo vikuu, baada ya wanafunzi kupokea barua za kujiunga na vyuo hivyo zilizojumuisha gharama yote ambayo wanafunzi wanahitajika kulipa kabla ya kujiunga na vyuo vikuu, gharama ambayo haikutoa maelezo ya gharama ambayo ingesimamiwa na mfumo huo mpya.
We have asked that that particular office structure, you need to come out before this committee having made a decision on how you will give us a proper fee structure and how you are recalling the other one. So that don't come next week telling us about how you'll want to do it. Come us with the solution so that when you'll be working on the placement, the mean testing, the loans and the funding equals to the household fees. And that is what we want from the parent. How much the parent is going to pay in semester 1, semester 2, semester 3.
Utata huo ukiibua maswali mengi hasa miongoni mwa wanafunzi na wazazi, Rais Ruto alitoa amri kwa wasimamizi wa vyuo vikuu kuwatumia wanafunzi barua zitakazotoa maelezo ya gharama wanaohitajika kulipa bila kujumuisha gharama itakayosimamiwa na serikali.
We want letters to be released. Those that were released earlier to be withdrawn and proper letters issued as to the amount of money the parent is supposed to pay.
We want you to come back indicating that the student or the family is paying this amount of money. The rest is upon you to link with the university and pay them. Show the parent what he's supposed to pay. If it is 16,000.
Baada ya kutekelezwa kwa mfumo huo mpya wa ufadhili uliotarajiwa kuwagawanya wanafunzi katika makundi kulingana na uwezo wao wa kifedha, wanafunzi wengi walijipata katika njia panda baada ya kile walichokisema ni kuwekwa katika makundi ambayo hayakuzingatia uwezo wao wa kifedha, ambapo wangelazimika kulipa fedha nyingi zaidi ili kujiendeleza kimasomo.
I have a parent earning 25,000 shillings, and the firstborn has made it to JKUAT to do financial engineering. But this family has 7 people. It has 6 siblings under the person who has made it to financial engineering. So, under what category does this person fall?
Serikali ilinuia kutatua utata huu ambapo iliwaagiza wanafunzi walioathirika kujisajili tena ili kuwekwa katika kundi wanalostahili, serikali ikibaini kuwa utata huo ulishuhudiwa baada ya wanafunzi hao kuweka maelezo yasiyo sahihi walipokuwa wanajisajili katika mfumo huo mpya.
There's been cases, legitimate cases, of some students who have been placed in the wrong band. There is an opportunity for a parent or a student, if they are banded in a band that they don't think they belong, there is an appeals process. They are aware that the processing will take 3 weeks.
Maswali mengi yaliibuka kutokana na utendakazi wa mfumo huo mpya, wanafunzi wakionyesha kutoridhishwa na mfumo huo, baadhi yao wakifanya maandamano ya kupinga utekelezwaji wa mfumo husika.
Whatever is written here, hashtag fee has fallen. Your Excellency, the fee has not fallen. That's why we are here. What was so wrong with the old funding model that we could not sit down and amend?
We have the new funding model. And despite the fact that we have the new funding model, the other time we had a meeting with the student leaders which engaged the president. And the president came in to defend the new funding model instead of collecting issues from the students with the challenges that the school is facing as a result of the new funding model. So, because of that, we've decided that we will continue being on streets.
Uamuzi wa mahakama wa kusimamisha kwa muda utekelezaji wa mfumo huo uliwaacha wanafunzi wengi katika hali ya kuchanganyikiwa, kwani hawakuwa na uhakika iwapo wangeruhusiwa kufanya mtihani wao wa mwisho wa muhula kabla ya kukamilisha malipo ya muhula huo.
There is a court order That has been given, so the funds have not been released for these students who are in first and second year. Once this issue is resolved, we don't know which direction it will take.
Portal says that I'm supposed to be paying around 250,000, and the calculations showed that my household should be paying around 78 to 80,000. To mean that there is this percentage that the government is supposed to be paying, of which up to now the government has not paid it, to mean that in the portal it is still hanging.
Huku haya yakiendelea, mgomo wa kwanza wa wahadhiri ulioanzishwa mwezi wa 8 mwaka huu uliendelea kutatiza masomo ya vyuo vikuu hata zaidi kwa takriban wiki mbili, wahadhiri wakishinikiza kutimizwa kwa makubaliano ya mwaka wa 2021 mwaka wa 2025 waliofanya na serikali.
That as university workers, we are going to strike until we strike a deal.
We are also here to protest against the CBA balances, which was partially implemented. The CBA of 2017 to 2021, it was partially paid. As Machakos, we owe the government about 79 million.
Wanasema fahari wawili wapiganapo nyasi ndo huumia. Wakati mgomo wa wahadhiri ukiendelea, masomo katika chuo hiki cha Machakos sawia na vyuo vingine vya umma nchini yaliendelea kulemazwa hata zaidi na wanafunzi kuendelea kuumia.
Mazungumzo baina ya serikali na wahadhiri hata hivyo yaliwapa wanafunzi kila sababu ya kutabasamu baada ya wahadhiri kukubali kusitisha mgomo huo serikali ilipoahidi kutimiza matakwa yao ikiwemo kuongezwa kwa mishahara. Waziri wa Leba Alfred Mutua akiahidi kuwa serikali itahakikisha inasuluhisha migogoro kwa wakati unaofaa ili kuepuka migomo ya mara kwa mara.
We've taken the low-hanging fruits. The rest of issues will be completed in 1 month's time.
Union shall immediately call off the industrial action upon the execution of this agreement, and will be signing the agreement in front of you right now. Pay the basic monthly salary at the rates advised by the government with the Interministerial Committee as follows. For grades 13, 14 and 15 at 7%, and for grades 10, 11 and 12 at 10%.
Kuelekea mwisho wa mwezi wa 9, chama cha wahadhiri nchini kilitangaza kuendeleza mgomo wao kwa madai kuwa serikali bado haikuwa imetimiza waliokubaliana katika mkataba wa kurejea kazini. Mgomo huo ukitatiza masomo katika vyuo vikuu vya umma nchini kwa kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja, madarasa yakiendelea kusalia mahame, wanafunzi wasijue kama watakamilisha muhula huo kama walivyotarajia.
We have clarified to the government that the cost of the basic pay is not 4.3 billion. It is 9.7 billion. And we are not cooling down any soon. The money Moi University dons are demanding for is not the government's money. It is their money. Those lecturers have been deducted, and the university failed to remit.
And we have said we are not going to accept any other finger but what is signed in the return to work formula.
Mazungumzo baina ya serikali na wahadhiri kuhusu kusitishwa kwa mgomo huo yalizaa matunda na wahadhiri wakakubali kurejea kazini baada ya serikali kuahidi kutimiza makubaliano yao ya mwaka wa 2021 mwaka wa 2025 yatakayogharimu jumla ya takriban shilingi bilioni 9.7.
University Academic Staff Union is convinced that the government acceded to what we wanted and therefore officially call off the strike that started on 29th October 2024.
The government has committed to ensure that what figures have been provided for in the CBA are implemented in the next 3 years.
Hata hivyo, mgomo huo uliwacha wanafunzi katika hali tata ya iwapo watafanya mtihani wao wa mwisho wa muhula, kwa kuwa wengi hawakupata mafunzo yanayohitajika ili kukamilisha muhula, shule nyingi zikilazimika kupanga mtihani huo kufanyika mwaka ujao. Zaidi ya hayo, utata wa utekelezaji wa mfumo mpya wa elimu umeendelea kutatiza shughuli za kawaida katika vyuo vikuu, kwa ukosefu wa fedha kutoka kwa serikali kuu. James Mwangi, Undugu TV.
Kabla ya kuangazia taarifa ya funga kazi, ni ruhusu niweze kumtambua huyu, anasema ni Kenon Kitoo kutoka Kalawa na salimia Mark na Kalawa Pastorate. Anasema wish them happy new year. Asante sana Kenon Kitoo kutoka maeneo ya Kalawa. Sasa tukiangazia taarifa ya funga kazi ni kwamba baadhi ya viongozi wa Magarini kaunti ya Kilifi wana sababu ya kutabasamu baada ya serikali kuanzisha jitihada za kutatua shida za maskwota katika mikoa ya Pwani kwa kuhusisha magavana wa eneo hilo kutatua shida hizo kikamilifu. Wakazi hao wakisema kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakitatizika kwa vile hawana hati miliki ya wanakoishi na kuwa wanaweza kuondolewa wakati wowote. Aidha, wameomba serikali kuangazia ripoti ya TJRC ili kutatua mzozo wa ardhi ambao umekuwepo kwa miaka mingi.
Tatizo la mzozo wa ardhi unapoendelea kushuhudiwa katika maeneo ya Pwani. Aliyekuwa mbunge wa Magarini Joseph Kasena amewaomba magavana kuhakikisha kuwa suala la maskwota linatatuliwa kwani limedumu kwa muda mrefu. Awali, magavana wale wa Pwani katika kikao na spika wa Seneti Amos Kingi waliteua kamati ili kuangazia suala hili, ila wakiomba muda zaidi ili kuhamasisha wenzao kuhusu suala lote nzima na kuhakikisha wanalitatua.
Tunamshukuru rais wetu na serikali yake kwa vile ametoa ahadi wakati wa uchaguzi kwamba baada ya yeye akipata atahakikisha usikota katika pwani umekwisha. Na sasa hili ni dalili. Juzi tulikuwa na wale magavana wetu wa Coast Province ambao wamepewa madaraka ya kuja kuonana na wananchi ili tuelezwe kwamba wale masquatters ambao wanakaa katika ardhi za watu waweze kujiandikisha kwa muda wa siku 7. Tunaomba serikali kupitia kwa magavana wetu kwamba tupewe nafasi at least wiki 2 au 3, tuhakikishe kwanza tumehamasisha watu wetu na wamefahamu kwamba wanahitajika watoe majina na wale ambao wanaishi katika plots za watu.
Wakazi hao pia wametoa wito kwa magavana kuwa waangalifu zaidi wanapojaribu kutatua suala hili la maskwota, wakisema jitihada za zamani zilishindwa kuzaa mazao.
Ningewaomba magavana wetu wawe makini kidogo, kwa maana swala hili la uskota ni swala nyeti pwani, lina historia ndefu sana. Hili swala limekuwa nyeti, tusingependelea lionekane kama swala la siasa, kwamba tunaenda kufanya siasa. Kuna shida katika pwani na maswala ya uskota yamekuwa yakizungumzwa katika kila serikali, na ieleweke kwamba ilikuwa ni baadhi ya ahadi ambazo serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imeahidi itaondoa uskota.
Muda mrefu wamekuwa wakitatizika kwa vile hawana hatimiliki na maeneo wanakoishi. Hivyo basi wamekuwa wakiishi kwa hofu ya kuondolewa, sasa wakiitaka serikali kuharakisha ili kuhakikisha kuwa wamepata umiliki wa maeneo watakayopewa.
Sisi tunaishi kama maskota, mpaka saa hii tuko maskota, kwa sababu mahali unaishi haujawahi pata title deed ya pale mahali. So mtu yoyote akija na title deed akikwambia hapa ni kwangu, anaweza kukufukuza. So pale ambapo magavana wamesimama na serikali yetu na rais wetu, ambao pale mahali wamekanyaga, watukanyagie pale pale na sisi tuondoke pale kwa maskota tupate ardhi zetu.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Asante kwa wote waliofanikisha taarifa hizi na wewe mtazamaji uliokita mizizi kutizama taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Ijumaa.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada na tia komea kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2, na tuweze kupatana hapo kesho siku ya Jumamosi na ambayo ni siku ya wikendi, ni kupashe taarifa zaidi. Nimekuwa wako Fredrick Wambua, naye mfasiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.